To receive the message of the Lord?
Uko tayari kupokea ujumbe kutoka kwa Bwana?
Be ready today.
Uko tayari? Uwe tayari leo.
I know the devil knows that he is already defeated.
Najua Ibilisi anajua kuwa tayari ameshindwa.
I remember some few days before the conference,
Nakumbuka siku chache kabla ya kusanyiko
when I was rebuking demons,
nikiwa nakemea mapepo, mapepo akasema,
demons said, we have tried against you a lot, but at this conference, we will make sure that
tumejaribu sana dhidi yako, lakini kwenye kongamano hili tutahakikisha
we conquer.
kwamba tunashinda.
That is the sound of demons.
Yaani huyo ni pepo anaongea.
I laughed
Nilicheka sana na nikawacheka sana,
against them because I know the Lord that I believe.
ni kwa sababu najua Bwana nayemwamini,
I know how the Lord, what the Lord that I believe, that I serve, he does.
najua yule Bwana vile anaweza kutenda.
Hello?
Halo,
I'm not a simple person.
mimi si mtu mwepesi tu,
Because the Lord is saved, the Lord is operating or working with me.
Bwana anafanya kazi ndani mwangu.
Hello?
Halo,
Are you ready to receive today?
uko tayari kupokea leo?
Are you ready to receive today?
Uko tayari kupokea leo?
I see the Lord already sent his angels to save you.
Nimeona tayari Bwana ametuma malaika kutumikia.
Amen.
Halo, amen.
Amen. We are going to read from the book of Mark.
Tutasoma kutoka kitabu cha Marko.
We are going to read from the book of Mark,
Tutasoma kutoka kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 12 mpaka 14.
chapter 11, verse 12 to 14. Then we are going to jump
Alafu tutaruka,
20 to 21.
tutaenda mstari wa 20 na 21.
I would like to request my interpreter to read it.
Ningependa kumwomba mtafsiri wangu asome
Oh, for my Mark chapter 11, verse 12 to 14.
Marko 11, Marko 11 mstari wa 12 mpaka 14.
Then we will jump
Alafu tutaruka
20 to 23.
tutaenda mstari wa 20 mpaka 23.
So we're going to read in our Swahili language only.
Kwa tutasoma kwa Kiswahili, kwa lugha yetu tu ya Kiswahili pekee. Biblia inasema mstari wa 12, hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia Yesu atakasa hekalu. Mstari wa 20 mpaka 23. Biblia inasema, na asubuhi walipokuwa wakipita waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. 23, amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible is speaking the story of the life of Jesus.
Biblia inaelezea historia ya maisha ya Yesu.
Jesus, when he was training his disciples,
Yesu Kristo wakati anafundisha wanafunzi wake,
sometimes he wanted to teach them through practicals.
wakati mwingine alitaka kuwafundisha kupitia vitendo.
So he took them somewhere.
Kwa hiyo aliwachukua kwenda nao mahali,
Of course, he knew what was to happen.
pamoja na kwamba alijua nini kingetokea.
The Bible says they were going somewhere from Bethany.
Biblia inasema walikuwa wanaenda mahali kutokea Bethania,
But as they were passing somewhere, along the way, they saw, sorry, but he was hungry.
lakini wakati wanapita mahali hapo katikati ya njia, yeye Yesu aliona njaa.
Of course, even though the Bible says Jesus was hungry,
Ndiyo, pamoja na kwamba Biblia inasema Yesu alikuwa na njaa,
we believe even his disciples were hungry too.
hata wanafunzi wake pia nao walikuwa na njaa.
So we are in need of something to take in.
Kwa walitamani kupata kitu ili wale.
The Bible says, as they were going, they saw somewhere a fig tree.
Biblia inasema wakati wanaelekea waliona mti wa mtini.
So Jesus expected to get some fruits from there.
Kwa Yesu alitarajia kupata matunda kutoka mti, lakini alipoendea mti alikuta mti
But when he went there, he found the tree without any fruit.
haukuwa na matunda yoyote.
Hello?
Hello?
Any fruit.
Yani hakukuwa na matunda.
The Bible says he casted Cursed the tree.
Biblia inasema Akalaani ule mti, akasema kutokea sasa
He said, from now, nobody shall get fruits from you.
hakuna yeyote atakayepata tunda kutoka kwako.
Then they continue with their trip.
Bali ndipo akaendelea na safari yake.
But his disciples heard about it.
Lakini wanafunzi wake walisikia alichofanya.
I don't know how much they took it.
Sijui namna gani walishukulia, lakini Biblia inasema walienda tu.
But the Bible says they just went. Tomorrow morning, they passed the same way.
Yaani kesho yake asubuhi walipita njia ile ile.
Then the disciples, including Peter, they saw the same tree, but the tree was already dried up.
Siku ile wanafunzi pamoja na Petro waliona mti ule ule, lakini mti ulikuwa umeshanyauka tayari.
The Bible says it was dried up.
Biblia inasema yani ulikuwa umenyauka kabisa.
In English, when you use the word up,
Yani neno kwa Kiingereza wanaposema kabisa
it speaks of completeness.
inamaanisha kabisa kabisa.
That means when I say drink this water,
Yani anaposema kunywa maji haya,
you are free to take all or a part of it.
uko huru kuchukua kiasi au kiasi yote.
But when I say drink up,
Lakini wakisema kunywa kabisa,
that means you drink and you make sure that you finish everything.
maana yake unakunywa na kuhakikisha unamaliza yote.
Now the Bible says the tree was drank up.
Sasa Biblia inasema yani mti ulinyauka kabisa kabisa.
It was dried up. You know, he cast it yesterday evening.
Unajua nini? Yani alilaani jana jioni, lakini asubuhi yake tayari umenyauka kabisa.
But morning, already it is dried up. Disciples, when they saw it, were astonished.
Wanafunzi walipoona walishangaa, wakasema, Yesu, nini kimetendeka?
Hey, Jesus, what is happening? That's the tree that we saw yesterday.
Huu ni mti tuliona jana, ndio ulioulani huu.
It's the one who casted it. Hey, what is that?
Hey, nini hii?
Jesus said, believe your God.
Yesu akasema,
Believe your God.
yani muaminini Mungu wenu, muaminini Mungu wenu.
Believe your God. What does it mean?
Je, ina maana gani hiyo?
Jesus, when Jesus said, believe your God, he meant, I've been teaching you about my God.
Yesu aliposema muaminini Mungu wenu, alimaanisha nimekuwa nikiwafundishana habari za Mungu wangu,
I've been talking about my God.
nimekuwa nikiongea habari za Mungu wangu.
The God that I've been teaching about is not a small God.
Mungu ambaye nimekuwa nikifundisha habari zake si Mungu mdogo.
If you believe in him, what you see now, you may see too.
Kama mnamwamini, kama mnachoona leo mtaona na ninyi baadaye.
Believe your God.
Mwaminini Mungu wenu.
Listen, you are chosen as my disciples.
Sikiliza, mmechaguliwa kama wanafunzi wangu.
You are the one going to take my position after I've gone away.
Ninyi mtachukua nafasi yangu baada ya mimi kuondoka.
So what you need, trust your God I'm speaking about it.
Sasa mnachohitaji ni kumpata Mungu ambaye namzungumzia habari zake.
Hello?
Hello.
Listen, pastors.
Nisikilizeni wachungaji.
Listen, pastors.
Nisikilizeni wachungaji.
Our Lord went in heaven.
Bwana wetu anayesubiri mbinguni alienda mbinguni, lakini chochote alichokuwa anatenda, chochote ambacho alikuwa anatenda
He went in heaven. But whatever he was doing, whatever he had been doing, now he has already released to us.
tayari amekiachia kwetu.
Believe your God today.
Mwaminini Mungu wenu leo.
Believe your God today.
Mwaminini Mungu wenu leo.
The Lord Jesus.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, kimwamini yeye, chochote mnachohitaji kitakuwa chenu, kitakuwa chenu.
The Lord Jesus. If you believe in him, everything you need shall be yours. Shall be yours. Believe your God. You are not a thin person.
Mwaminini Mungu wenu. Ninyi si mli watu wa kawaida, yaani si watu wadogo, kwa sababu Mungu yuko ndani mwenu.
You are no longer a small person. Since God in you, God has chosen you.
Mungu amewachagua, Mungu amewachagua ili kumwakilisha, yani mahali pako.
God has chosen you to represent him at your place. Believe your God.
Muamini Mungu wako.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I thank the Lord Jesus.
Namshukuru Bwana Mungu, ninamwamini, ninampenda, aliniokoa, alibadilisha maisha yangu, anaweza kubadilisha maisha yako pia.
I believe him. I love him. He saved me. He changed my life. Can change your life today too. Believe him today.
Muamini yeye leo.
Regardless of
Halo, Biblia inasema,
the Bible says, Jesus said,
Yesu akasema,
believe your God.
aminini Mungu wenu.
But something very interesting.
Kuna kitu cha kufurahisha hapa.
The Bible says, hello, hello, hello.
Biblia inasema, halo,
Very interesting.
kitu chenye kuvutia hapa, cha kuvutia sana hapa.
Very interesting. Peter, when he called Jesus,
Petro alipomuita Yesu
he called him Rabbi.
akamuita Rabi.
Rabbi is a Greek word
Rabi ni neno ya Kiyunani, maana yake mwalimu.
meaning teacher. He knew we are at school now.
Alijua tuko shuleni sasa, tuko kwenye mafunzo.
We are at training. Jesus, teach us.
Yesu anafundisha.
What is the secret? What is the secret there?
Yana nini siri katika hayo?
So that when you just spoke it, then something is happening.
Ili ukishatamka tu alafu kitu kinatendeka.
What is the secret?
Je, kuna siri gani hapo?
Jesus answers.
Yesu akajibu, unachohitaji ni kuamini tu, ni kuamini tu.
He answers. What you need? Only believing. Only believing. You do not need to go to Nigeria.
Hauhitaji kwenda Nigeria,
You do not need to go somewhere.
hauhitaji kwenda mahali pengine, ila ni kuamini Mungu wako.
But believe your God. The God that is spoken to you, Peter,
Yaani Mungu ambaye nimekuwa nikizungumza nawe Petro ndiye aliyefanya haya, sio mimi.
is the one who has done this. It's not me. Fleshly, me, Jesus, I'm a normal person.
Yaani mimi mwili, mimi Yesu, mimi ni mtu wa kawaida,
But there's something you miss.
lakini kuna kitu ambacho umekikosa.
You are seeing my flesh, but in me there is God.
Wewe unaona mwili wangu, lakini ndani yangu kuna Mungu,
The same God that you are in you.
na Mungu yule yule ambaye yuko ndani mwako.
Believe God today.
Mwamini Mungu leo, chochote unachoona kitatendeka kwako pia.
Whatever you see will happen to you too. Oh, glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu, utukufu kwa Yesu.
Oh, glory to Jesus. Hey!
Hey.
He said, believe Jesus.
Akasema mwamini Yesu.
But let me put well this lesson.
Lakini ngoja niweke vizuri somo hili.
Let me, my heading should be speaking faith.
Yaani kunena kiimani au kutamka,
Imani ya kutamka. Imani ya kutamka. I wrote for Swahili, imani ya kutamka. This I want to speak about speaking faith.
imani ya kutamka. Imani ya kutamka.
You know, speaking,
Kutamka au kuongea
it is like sowing.
ni kama kupanda.
Hello?
Hello?
You might have a good idea
Unaweza ukawa na wazo zuri katika ufahamu wako.
in your mind. It is like somebody have got good seeds,
Ni kama mtu ana mbegu nzuri,
but speaking
lakini kutamka ni kupanda.
is sowing. Many people are having good seeds.
Watu wengi wanaacha ile mbegu.
No, they have got good seeds, but they are not ready to sow.
Yaani wana mbegu nzuri lakini hawako tayari kupanda ile mbegu nzuri.
Hello? Hello?
Halo?
Sowing is speaking.
Kwa hiyo kupanda ni kutamka.
As your minister of God,
Wewe kama mtumishi wa Mungu, mahali ulipo,
at your place, you are the ambassador of God.
wewe ndiye balozi wa Mungu.
If the situation of the place is bad,
Kama hali ya maeneo hapo si Mungu
God will bring you a word.
atakuletea ama atakupa neno.
Hello? To bring solution to the society.
Halo? Ili ulete utatuzi kwenye eneo hilo.
Hello?
Halo?
Hello?
Halo?
We are serving God
Sisi tunamtumikia Mungu
who is dealing with the problem of the society.
anayeshughulikia matatizo ya jamii.
And we are his servants.
Sisi ni watumishi wake.
So when any hardness comes in the society,
Kwa hiyo ugumu wote unapokuja kwenye jamii yako,
God brings us as his servant, his word.
Mungu anatuletea sisi kama watumishi wake neno lake.
So what we need is to speak out.
Kwa tunachohitaji ni kutamka ama kunena.
Is to speak out.
Ni kunena, na tukishanena vitu vitatendeka.
And when you speak it, things will happen. Hello?
Halo?
Hello?
Halo?
What you are saying is hard.
Yaani unachosema ni kigumu,
They are hard because you have not spoken against it.
unaviona kuwa vigumu kwa sababu hujasema neno dhidi yake.
Hello? Hello?
Halo?
Today I say to you, the Lord says, I've given you authority that whatever you're going to speak out, I will act upon it.
Sasa leo nasema na wewe, Bwana anasema nimekupa mamlaka kwamba chochote utakachosema nitaachilia neema au baraka.
Hello?
Halo?
Hello?
Halo?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Qualifications for the speaking faith are as follows.
Sasa sifa au vigezo vya neno la kutamkwa ni hivi vifuatavyo.
Speaking faith
Yaani imani ile ya kutamka, vigezo vyake.
One of the qualifications
Moja ya vigezo vyake au sifa zake
are built in the foundation of the word of God.
ni kujenga katika msingi wa neno la Mungu.
Hello?
Hello?
Anything you measure, you speak out
Kila ambacho natamka unakinena kitokane na neno la Mungu.
of the word of God, then your own philosophy.
Yaani isitoke kwenye mtazamo yako mwenyewe.
Then they shall be your own philosophy.
Na baada ya kuwa unatamka hivyo, basi itakuwa ndio aina ya maisha yako sasa.
Anything you speak out
Kila ambacho natamka
of the word of God
kitokanacho na neno la Mungu, basi itakuwa ndio mawazo yako, mtazamo wako.
will be your own view. Hello, hello, hello.
Hello?
Regardless how sweet to the society can be.
Yaani bila kujali itakuwa kizuri ama kibaya kwa jamii yako.
But if you want miracles happen,
Lakini kama unataka miujiza itendeke,
you must make sure your faith is built on the foundation of the word of God.
lazima uhakikishe imani yako imejengwa katika msingi wa neno la Mungu.
Hello?
Halo?
Hello?
Halo?
The Bible says in the book of Jeremiah,
Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia
chapter 1, verse 12.
sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema,
The Bible says, I stand behind my word
anasema nasimama
to perform it.
nyuma neno langu kuhakikisha kwamba linatendeka.
Another version says,
Na toleo lingine linasema
I watch
natazama, naangalia
to fulfill my word.
kutimiza neno langu.
Hello?
Halo?
If you speak the word of God,
Kama unatamka neno la Mungu,
the Lord shall be there to fulfill it.
Bwana atakuwepo hapo kukamilisha neno lake.
But if you preach
Lakini kama unahubiri,
your own culture,
yani utamaduni wako mwenyewe, yani mitazamo yako mwenyewe,
your own views, nobody shall come and fulfill it.
hakuna Mungu ama uwezo wote utakuja kukamilisha.
I know you are belonging in the Church of Gospel and Healing.
Najua mimi ni sehemu ya kanisa la Gospel and Healing Church.
You are also, I mean, me and you, we are members of Gospel and Healing Church.
Mimi na wewe ni washirika wa kanisa hili la Gospel and Healing Church.
But God does not send you to speak about Gospel and Healing Church.
Lakini Mungu hakutumi wewe kwenda kuzungumzia habari za Gospel and Healing Church.
He wants to go and speak His word.
Anakutuma uende ukaseme neno lake.
Speak His word.
Sema neno lake.
You are the servant of God.
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
You are representing Jesus at your place.
Wewe unamwakilisha Yesu mahali kwako.
Hello?
Halo?
Hello?
Halo?
I love Jesus, who saved my life, who changed my life.
Ninampenda Yesu aliyeokoa maisha yangu, aliyebadilisha maisha yangu.
I know you are a pastor, but you need to change your mind.
Ninajua wewe ni mchungaji, lakini lazima ubadilishe mtazamo wako.
Nothing shall change in your life
Hakuna kitu kinaweza kubadilisha maisha yako kama huwezi kubadilisha akili zako.
if you cannot change your mind. Change your mind today.
Badilisha akili zako leo.
Change your mind today.
Badilisha akili zako leo.
You are no longer a small person.
Wewe hautabakia kuwa mtu wa kawaida.
God has given you His word.
Mungu amekupa neno lake, na katika neno lake kuna uzima.
In His word, there is life. Speak life to the sick people.
Tamka uzima kwa watu walio wagonjwa.
In His word, in His word, there is prosperity.
Katika neno lake, katika neno lake kuna mafanikio.
Speak prosperity to your people.
Tamka mafanikio kwa watu wako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Receive today.
Pokea leo.
Receive today.
Pokea leo.
Receive grace from your Lord.
Pokea neema kutoka kwa Bwana.
Receive grace from your Lord.
Pokea neema kutoka kwa Bwana.
Hey, you are standing.
Hey,
You are standing. You are standing. Msimamo wako. You are standing.
msimamo wako
Shall be firm
utakuwa imara
only if
pale tu ambapo imani yako, yani ule msimamo wako utajengwa katika neno la Mungu.
your faith, your standings shall be built in the word of God. A good pastor does not read the Bible because he wants to go and preach.
Mchungaji mzuri ambaye hataki kusoma Biblia kwa sababu tu anataka kahubiri.
Hello?
Hello?
Studying the Bible
Yaani kuelewa Biblia
is a character of a minister of God.
ni tabia ya mtumishi wa Mungu.
Just as you cannot forget to eat food, just as you cannot forget eating food,
Yaani kama ambavyo huwezi kusahau kula chakula,
the same never forget studying the Bible every day.
vivyo hivyo usisahau kusoma Biblia kila siku.
Hello?
Halo?
Hello?
Halo?
I love Jesus.
Nampenda Yesu.
I served him more than 40 years now.
Nimemtumikia zaidi ya miaka 40 sasa.
I love my Lord.
Ninampenda Bwana wangu.
I'm speaking the living God, about the living God.
Nazungumza habari zake.
I'm speaking about the working God.
Namzungumzia huyu Mungu ambaye ni mtendaji.
I'm not speaking of the verbal God.
Sizungumzii Mungu tu ambaye hatendi.
Hello?
Halo?
I love Jesus. I love Jesus.
Ninampenda Yesu.
He changed my life.
Ninampenda Yesu. Yeye alibadilisha maisha yangu.
Nobody could believe that me could have come a broken person.
Hakuna ambaye aliweza kuamini. Lakini mimi
Could have come a broken person.
yani nikaja kuwa mtu aliyeokoka.
Nobody could believe if
Hakuna ambaye angeweza kuamini
that me, I could become a saved person.
kwamba mimi ningeweza kuokoka au kuwa mtu aliyeokoka.
But God is great.
Lakini Mungu ni mkuu.
If you stand with his word,
Na ukisimama na neno lake,
God is going to change your situation.
Mungu atabadilisha hali yako.
God is going to change your ministry.
Mungu ataenda kubadilisha huduma yako.
Hello?
Halo?
I know right now people are going to Bible school.
Najua sasa hivi watu wanaenda kwenye vyuo vya Biblia.
Sometimes you may come lost in the theology.
Yani wakati fulani unaweza ukaharibikiwa ukashuka zaidi katika mambo ya theolojia.
The more you come up in education, the more you have to come down.
Yani zaidi unavyokwenda juu katika elimu hiyo ndivyo kadiri unavyoshuka chini.
Depend, believe God.
Inategemea vile unavyomwamini Mungu.
Believe God.
Muamini Mungu.
Don't trust other things.
Usiamini vitu vingine.
Believe God only.
Muamini Mungu pekee.
God has got your solution.
Mungu ndiye ana utatuzi wako.
Hello?
Halo?
Another qualification
Sifa nyingine
of speaking faith,
ya imani hii ya kutamkwa, kama Biblia inavyosema,
as the Bible says, it was used
ilitumika
by God himself
na Mungu mwenyewe
when creating the universe.
wakati anaumba ulimwengu huu.
You know, he just spoke
Unajua yeye alitamka tu na vitu vikatendeka.
and the things happened. Hello?
Halo?
He just spoke and the things happened.
Alitamka tu na vitu vikatokea.
Listen, you Tanzanians.
Sikilizeni ni wa Tanzania.
If you know you are born again,
Kama unajua umeokoka
God has given you his spirit.
na Mungu amekupa roho wake, unajua kwa nini?
Do you know why? The Bible says,
Biblia inasema
listen, the Bible says, when God was creating the universe,
wakati Mungu alikuwa anaumba ulimwengu huu,
the thing is started.
vitu ambavyo alianza navyo,
He started creating by speaking.
alianza kuumba kwa kutamka.
Hello?
Halo?
But he ended
Lakini akamalizia
by physical material.
kwa kuumba kupitia vitu vya kimwili.
Because the last one to be created was a man.
Kwa sababu kitu cha mwisho kuumbwa alikuwa ni binadamu.
He took from the soil.
Akamchukua kutoka kwa udongoni.
A woman, I mean, a man, Adam came from the soil.
Huyu mwanamke, Adamu alitoka kwenye udongo.
A woman came from what?
Na mwanamke akatoka wapi?
From the ribs of the man.
Akatoka kwenye ubavu wa mwanaume.
Hello?
Halo?
Something I want to talk about you.
Kitu ambacho nataka nizungumzie hapa,
We are children of God.
sisi ni watoto wa Mungu.
According to the book of First John chapter 3,
Sawa sawa na kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3.
verse 1. First one.
Cha kwanza
The Bible says,
Biblia inasema
how great it is, how great love it is,
ni kubwa, ni upendo mkuu wa namna gani kwamba
that we should be, that God, we should be his child. God has made his children.
yani Mungu kutuumba ama kutufanya kuwa watoto wake.
I don't know, how do you understand that?
Sijui wewe unaelewa nini hapo.
In the simple science right now,
Katika sayansi ya kawaida,
somebody who is a child of somebody,
mtu aliye mwana wa mtu mwingine,
there is something we call it DNA.
kuna kitu tunaitwa vinasaba.
I was trying to see if I can speak it in as it, because DNA is just an abbreviation.
Yani DNA vinasaba, lakini kwa Kiingereza DNA ni kifupisho.
Hello?
Hello?
But if somebody, let's say, has got a child
Sasa tuseme labda mtu fulani ana mtoto
and want to refuse that that one is not my son, my child.
na sasa anataka kumkataa yule mtoto kuwa si wake.
Do you know what they do, the government do?
Unajua serikali inachokifanya,
Will want to measure
kama wanataka kujua kupima
your DNA and a child's DNA.
vile vinasaba vyako wewe na vya mtoto, halo,
Hello? If they resemble,
kama vinafanana,
you cannot refuse on that.
huwezi ukakataa damu yako mwenyewe.
Hello?
Halo,
That is the best proof according to our world right now.
huo ndio thibitisho haswa wa asilimia zote katika ulimwengu tulionao kwa sasa.
Now listen. Do you know Jesus, he was not born by any man in this world,
Je, unajua? Yaani unajua Yesu hakuzaliwa kwa kupitia binadamu yote hapa duniani, lakini alizaliwa kwa Roho.
but he was born by the Spirit. Hello?
Halo?
And because of that, he didn't sin,
Na kwa sababu ya hilo hakutenda dhambi, na pia alikufa
and he died being still winner.
na ni bado ni mshindi.
Hello?
Halo?
The same Spirit, when you are born, when you are born again, the Lord puts in you the same Spirit that Jesus was born
Roho ile ile ukishazaliwa, ukiokoka, Bwana anaweka ndani mwako roho ile ile ambayo Yesu Kristo alizaliwa,
in order to achieve the same power to win, to overcome this world.
ili uweze kufanikisha nguvu ile ile kushinda dunia hii.
Hallelujah.
Haleluya.
But if you come to ministry-wise,
Yaani kwamba hata ukija kwenye ulimwengu wa kihuduma
you are filled with the Holy Ghost.
unajazwa na Roho Mtakatifu.
That's why the Bible says, you my disciples, I know you know my theology.
Ndio maana Biblia inasema, yani ninyi wanafunzi wangu, yani mnajua theolojia yangu, mnajua theolojia yangu,
You know my theology. I've been with you for 3 years.
nimekuwa nanyi kwa miaka 3, mnajua kila kitu,
You know everything. But something is remaining.
lakini kuna vitu vingine vilivyobakia.
You cannot go and minister.
Mnaweza kwenda kuhudumu, hamwezi kwenda kuhudumu, kuna kitu kimekosekana.
You cannot go and minister. Something is missing. Hello?
Halo?
What is that?
Je, hicho ni kitu gani?
The Bible says, you shall receive power after the Holy Ghost has come upon you.
Biblia inasema mtapokea nguvu baada Roho Mtakatifu akiwajilia juu yenu.
I could ask Jesus.
Ningeweza kumuuliza Yesu,
Maybe if I would be there by then, I would ask Jesus the qualification for someone to be your witness
pengine ningekuwepo wakati huo, ningeweza kumuuliza Yesu, yani sifa au vigezo vya mtu kuwa shahidi wako,
is to testify things.
yani
It is to see things.
ni kuona vitu.
I'm Peter.
Na mimi Petro, mimi ni mkubwa kiumri kuliko wewe, ninakufahamu wewe, ninakujua vizuri kuanzia mwanzo.
I'm older than you. I know you. I know you well. From the beginning, I've been taught by yourself.
Niliambiwa, ya nilifundishwa na wewe pia,
I saw even your qualification.
na niliona hata sifa zako, yani
Qualification, kusulubiwa.
crucifixion, kusulubiwa.
Yeah, kusulubiwa. Hello?
Halo, nilikuwepo.
I was there. Now, how do you tell me that
Sasa unaniambiaje hivyo
you are no longer my witness?
kwamba wewe si shuhuda wangu tena?
You are no longer my witness?
Yani wewe si shahidi wangu tena?
Hey, I could ask Jesus.
Ningeweza kumuuliza Yesu, unanikataa.
You are refusing me. You say you will be.
Ulisema kwamba,
You are saying you will be.
yani unasema sasa hivi kwamba nitakuwa.
That means now I'm not the one.
Maana yake sasa hivi mimi siye.
I've testified everything.
Baada ya kushua shahidi wa yote, nimeona yote
I've seen, I saw everything. What were going on with you?
yale yaliyokuwa yanatendeka na wewe, lakini sasa unasema wewe sio shahidi wangu.
But now you say, you are not my witness. How?
Inakuwaje?
Hello?
Halo?
But the Bible says, you shall receive power
Lakini Biblia inasema mtapokea nguvu baada ya kuwa Roho Mtakatifu amewajilia juu yenu.
after the Holy Spirit has come upon you. What kind of power are you speaking about?
Sasa ni nguvu gani hii unazungumzia?
Hello?
Hello?
But Jesus meant
Lakini Yesu alimaanisha
something like a dynamo
yani kitu nguvu kama inaitwa dynamo.
that can reproduce its power.
Dynamo ambayo ndio inaweza kuzalisha ile nishati ya umeme.
Hello?
Hello?
Meaning that even if you reach hard areas, you find you are in the wilderness.
Maana yake ni kwamba hata kama ukifikia wakati mgumu, yani unajikuta umo nyikani au kwenye jangwa,
You are alone.
uko peke yako.
But since you have got the Holy Spirit,
Sasa kwa sababu na Roho Mtakatifu,
when you come to pray,
ukisha kuja kuomba,
if you come to worship your God, that the power will reproduce.
ukija kuabudu, ukamwabudu Mungu wako, ile dynamic au neno inaanza kuzalisha.
Hello? It will produce itself.
Halo, inaanza kujizalisha yenyewe.
Hello? But another definition,
Halo. Sasa fafanuzi nyingine, ile nguvu,
that power, he was speaking about the power to perform miracles.
alikuwa anazungumzia nguvu ya kutenda miujiza,
Not the power
sio nguvu,
to qualify you, that to verify you as your savior.
yani sio nguvu ya kukupa, ya kukuthibitisha wewe kwamba mimi ndiye mwokozi wako, hapana.
Hello? But the power to perform miracles.
Lakini nguvu ya kutenda miujiza, kwa sababu watu wengine hawataamini maneno yako, lakini
Because some of the people will not trust your word. But since you have got this power,
kwa sababu na nguvu hii miujiza itakufuata, itakufuata.
miracles will follow you. Will follow you. Pastors, don't despise yourself.
Wachungaji, msijitegemee wenyewe,
Don't despise yourself.
msijidharau wenyewe.
Hello?
Halo,
The Lord is the same God, the same Spirit is with you.
Bwana yule yule na Roho yule yule yupo pamoja nanyi.
Hello? Hello?
Halo, namshukuru Mungu.
I thank God. Sometimes I was speaking to a certain pastor
Wakati fulani nilikuwa naongea na mchungaji fulani
about maybe 2 weeks ago.
kama majuma mawili aliyopita hivi, niliona
I said, in my hand when you come today,
ni yani kwamba ukishakuja leo sina pesa,
I don't have money. But
lakini
whenever God will need you to do something,
Mungu popote atakapohitaji wewe ufanye kitu,
will need me to do something.
ama utakapohitaji mimi nifanye kitu,
Whenever God will need me to do something,
yani Mungu atakaponihitaji mimi kufanya chochote,
money will come.
pesa itakuja.
I don't have money because there is something, no, nothing needed to be done.
Sasa hivi sina pesa. Sina pesa kwa sababu hakuna kinachohitajika kufanyika.
But
Lakini
whenever God gives me an assignment,
popote Mungu atakaponipa kazi fulani kufanya, basi Mungu ataleta pesa.
God will bring money. That is the work of the Holy Spirit you have.
Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu tulionao.
Some of you, you said, you know, I don't have money. You have got the power.
Yaani wengine mnasema hamna pesa, lakini mnayo nguvu.
You have, you know, somebody who gives you a machine to produce money is bigger than the one who gives you money.
Yule anayekupa chombo cha kufiatulia pesa ndio kina nguvu zaidi kuliko ile pesa yenyewe kupewa.
God has given you grace.
So Mungu amewapeni neema.
The Spirit in you is waiting for you to speak out.
Roho aliyomo ndani mwenu anakusubiria wewe utamke.
If you speak health, health will happen.
Ukishatamka afya, afya itatendeka.
Hello?
Hello?
If you speak deliverance, will happen.
Ukitamka ufungulivu itatendeka.
Hallelujah. The Lord knows you are surrounded with enemies,
Hallelujah. Mungu anajua umezungukwa na maadui, lakini Bwana anakusubiri wewe.
but the Lord waiting for you. Whatever you are going to speak out, the Lord will do it.
Chochote utakachotamka Bwana
Hallelujah.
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 Tanzania, listen today.
Tanzania mnisikilize leo.
I hear the voice from the Lord.
Nasikiliza injili ya Bwana.
I love you, Tanzania.
Nawapenda Tanzania.
I love you, Tanzania.
Nawapenda Tanzania.
Trust in me.
Nisikilize.
Trust in me. I want to bless you.
Mniamini. Nataka niwabariki.
I want to bless you.
Nataka niwabariki.
Lord loves you.
Bwana anawapendeni.
Don't compare you with anybody.
Usije ukajilinganisha kamwe na mtu mwingine.
You are the servant of God.
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
God cares you so much.
Mungu anakupenda sana.
He cares you so much.
Anakujali sana.
Even the weaknesses you are having today, God wants to hear from you today.
Pamoja na madhaifu ulionayo leo, Mungu anataka sikia kutoka kwako leo.
Whatever you are going to speak out, the Lord will do it.
Chochote utakachotamka, Bwana atafanya.
The Lord will do it.
Bwana atafanya.
Tanzanians, believe your God.
Tanzania, Muaminini Mungu wenu.
Believe your God.
Muaminini Mungu wenu.
God of Ibrahim. God of Isaac. Woo!
Yes.
God loves you.
Mungu anawapendeni sana.
God loves you.
Bwana anawapendeni sana.
Don't despise yourself.
Msijidharau wenyewe.
Don't hear other voices that discourages you.
Msisikie sauti zingine zile zinazowavunjeni moyo.
God the Almighty is with you. Hallelujah.
Hallelujah.
Another qualification.
Sifa nyingine
It was used by Jesus himself.
ilikuwa hiyo sifa nyingine ilitumiwa na Yesu mwenyewe.
Okay, when I say it was used by God himself, you can refer to the book.
Ninaposema ilitumiwa na Mungu mwenyewe,
You can refer to the book of Genesis.
unaweza kaenda kwa kitabu cha Mwanzo.
Genesis chapter 1,
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza
verse 3. I like that.
na mstari wa 3.
I like that.
Naipenda sana hiyo.
The Bible here, I see it says,
Hapa Biblia naona inasema
verse 3, as I've said, and God said,
mstari wa 3, Mungu akasema
let there be light.
na iwe nuru,
And there was light.
na ikawa nuru.
As I said, my father, even though he passed away,
Kama nilivyosema, baba yangu japokuwa alifariki
when I came to be born again,
nilipookoka,
my father says, you are no longer my son.
baba yangu alisema wewe si mwanangu tena.
Hello?
Hello?
But
Lakini
I heard people
nilisikia watu,
that my knee, my feet in this area, my foot in this area,
yani mguu wangu kwenye eneo la kisigino huku
I'm just as my father.
ninafanana sana na baba yangu.
About 3 years or 2 years when I went at home,
Miaka kama miwili mitatu hivi niliporejea nyumbani,
those mothers that are still alive till now,
wale akina mama ambao bado wako hai,
I remember when I arrived there,
na nakumbuka nilipowasili kule walisema, hey,
they said, hey, now Asumile has come.
Asumile has come, amekuja.
Because Asumile was the name of my father.
Kwa sababu Asumile ilikuwa ni jina la baba yangu.
So the Bible, when it says,
Sasa Biblia inaposema
you are my children,
ninyi ni wanangu, maana yake
means God is a DNA
vinasaba vya Mungu vimo ndani mwako.
are in you. God, you know, even the devil surprising.
Hata ibilisi wanashangaa
When he sees you fearing,
anapokuona wewe unaogopa,
because he knows that you are so powerful
kwa sababu anajua wewe una nguvu sana.
to compare it to him.
Yaani ukijilinganisha na yeye, shetani anajua,
The devil knows. The devil knows.
ibilisi anajua anachokitumia.
What he uses is psychological weapon.
Huwa anatumia tu fimbo ya akili, yaani fimbo ya akili.
Psychological weapon. He says to you, you know, you don't have money, you cannot grow.
Anasema kwako, unajua una pesa, huwezi kukua wewe, kanisa lako halitokuwa, unajua unaumwa, utakufa kesho tu unakufa.
Your church will never grow. You know, you are sick. You are going to die. Tomorrow, you are dying. Then you say, yes, You hear, Then you start.
Unaanza kusema
You know, I'm sick.
Kweli naumwa.
I'm sick.
Mimi kweli mimi naumwa.
I'm sick.
Mimi kweli naumwa.
I'm sick.
Mimi kweli naumwa.
That's the weapon of the devil.
Yaani hiyo ndiyo fimbo ama silaha ya shetani.
If somebody is sick today,
Kama kuna mtu ni mgonjwa leo,
let you decide to be okay.
yani lazima aamue kuwa sawa.
Let you try today to decide that now I'm healed.
Yaani leo tuamue kwamba okay, nimeponywa leo.
Whether you are healed or not, but the word of God said you are healed.
Uwe umeponywa hujaponywa, lakini neno la Mungu linasema wewe mzima.
When you believe it, the Lord will come to act upon it.
Ukiliamini Bwana anakuja kutenda katika lile neno lake.
If you don't understand me, come to Peter.
Kama unielewi, njoo kwa Petro.
When, he said, in the name of the Lord, let you walk.
Kwa jina la Bwana tembea.
That cripple remained there down.
Yule kiwete aliyekuwa amekaa chini.
So what did Peter do?
Sasa alichofanya Petro,
He knew that for him to be healed,
alijua ili mtu huyu aponywe,
that the first stage is upon him.
yani hatua ya kwanza iko juu yake.
Hello?
Halo, kwa alichofanya
So what he did, he touched him.
alimgusa,
Then he caught him.
alafu akamwita, akaanza kumnyanyua.
He tried to lift him up. The one started.
Sasa yule mtu akanyanyuka, akaanza kumvuta,
Then he started pulling him. Hey, that man also accepted that.
na yule mtu akakubali, akaanza kutembea, akatembea, akatembea, alafu akawa sawa.
Well, then he tried, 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 then he became okay. Try today, try today that all my enemies in my ministry, in my life, today is goodbye.
Na wewe jaribu leo, jaribu leo kwamba maadui zangu wote kwenye huduma yangu, yani kwenye maisha yangu, leo ni kwa heri, leo ni kwa heri, leo ni kwa heri, kwa jina la Bwana Yesu.
Today is goodbye. Today is goodbye. In the name of the Lord Jesus, I speak upon you.
Yana natamka juu yako, natamka juu yako kwamba unaponywa, kwamba unang'ara, kwamba uinuliwe kwa jina la Bwana.
I speak upon you. Let you be healed. Let you shine. Let you be lifted up. In the name of the Lord. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Hey.
Another.
Sifa ingine
Okay, Jesus used it
sasa Yesu aliitumia
when he was healing and doing various miracles.
alipokuwa akiponya na kufanya miujiza kadha wa kadha.
Sometimes someone came. Someone who was blind.
Kuna mtu aliyekuwa kipofu
When he was, he said, Jesus,
alisema, Yesu,
if you want,
kama unataka
you may heal me.
unaweza kuniponya.
Jesus said, I want.
Yesu akanisema, nataka ponywa.
Get healed. He just spoke.
Alitamka tu.
Miracles are not appearing to you
Miujiza haitokei kwako
because what the Lord speaks in you,
kwa sababu kile Bwana anachozungumza ndani mwako huwa hauamini vile anavyozungumza.
you don't trust them. Hello?
Halo?
Hello?
Halo?
Nobody, listen, I'm not joking.
Mimi hapa sitani, sikiliza.
God is rich.
Mungu huyu ni tajiri.
The problem is your mind.
Tatizo ni akili zako ama ufahamu wako.
The same place you are,
Mahali hapo hapo ulipo,
if somebody else comes
kama mwingine atakuja hapo hapo
who has got the same faith as I'm speaking about,
aliye na imani sawa sawa na hii ninayozungumzia, ataenda kufanikiwa.
is going to prosper. Why?
Kwa nini?
His mind has changed.
Kwa nini akili zake zimebadilika?
I speak to you right now.
Nasema na wewe sasa,
I take my position in the Lord.
nachukua nafasi yangu katika Bwana, nasema kwako, ubarikiwe sasa hivi.
I say to you, be blessed right now. Receive grace.
Pokea baraka, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema kutoka nguvu ya Bwana iwe juu yako,
Receive grace. Receive grace. Receive grace. Receive grace. Receive grace. Let the power of the Lord be upon you. Let the power of the Lord be upon you.
nguvu ya Bwana iwe juu yako.
Let the grace of the Lord to open your mind be upon you.
Neema ya Bwana kufungua masikio yako iwe juu yako.
Understand well the word from the Lord.
Uelewe vizuri neno kutoka kwa Bwana.
You are no longer small.
Wewe si mtu mdogo tena, wewe si mdogo tena, si mtu mdogo tena, wewe si mtu mdogo tena, si mtu mdogo tena.
You are no longer small. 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 Take position.
Chukua nafasi yako, chukua nafasi yako.
Take position.
Hey.
I speak, the Lord says,
Nasikia Bwana anasema, najua
I know you have been doubting
mmekuwa mkiwa na mashaka, mkitilia shaka huduma yenu, lakini leo nimekuja kukubarikia, nimekuja kukuinua, nimekuja kukuinua.
of your ministry. But today, I've come to bless you. I've come to lift you up. I've come to lift you up. Let you accept now. Accept now. Accept now. Accept now.
Pokea na ukubali sasa.
I guess it. Lord, I love you, Lord. Rikapatonomo sepekita gatabo.
Jesus.
Ikeke kono makutanda. Remese poroboshi. Ripako shakamalando. Rembeko repese.
Shima jeshi.
Jesus, I love you.
Nakupenda Yesu.
Jesus, I love you.
Yesu nakupenda.
Get seated.
Kaa chini.
I know.
Najua.
And the Lord knows.
Na Bwana anajua.
You are a man, a normal person.
Wewe si mtu wa kawaida.
You are a normal person.
Wewe si mtu wa kawaida.
But the Lord says, from now, understand, I have chosen you.
Lakini Bwana anasema kuanzia sasa, elewa, nimekuchagua.
I know in your family, you are among the weak people.
Najua familia yako ni miongoni mwa watu walio dhaifu, lakini Bwana anasema anaichagua
But I'm the Lord who chooses those I trust them. Those I trust them.
wale anaowaamini, na kuamini wewe, na nimekuamini wewe.
I trust you. I have trusted you. Now come up.
Sasa inuka, inuka katika Bwana, katika Bwana.
Come up in the Lord. In the Lord. Listen.
Sikiliza,
This faith was used also by apostles.
imani hii ilitumiwa pia na mitume,
According to the book of Acts.
sawa sawa na kitabu cha Matendo, kitabu cha Matendo sura ya 3
Acts chapter 3, verses 6 and 7, 6 and 7.
mstari wa 6 na wa 7.
The Bible there says,
Biblia hapo inasema,
I do not money or silver. I do not have money or silver.
anasema sina fedha wala dhahabu, lakini kila nilicho nacho ndicho nikupacho.
But what I have is I give you. Listen.
Sikiliza,
These people were there. This cripple, that cripple were there
yule kiwete alikuwepo pale kwenye mlango kwa miaka mingi, miaka mingi.
at the gate many years. Many years. Peter, when he used to go and worship there,
Petro wakati alikuwa anaenda kuabudu pale, alikuwa anamuona, alikuwa anamuona.
he used to saw him. He used to see him. Hello?
Halo, lakini baada
But after they have received power,
kuwa wamepokea ile nguvu,
after they have been filled with the Holy Spirit, they passed the same place.
baada ya kuwa wamejazwa Roho Mtakatifu, walipita pale pale, walimuona mtu yule yule, lakini wakati huu yani wako tofauti katika fahamu zao.
They saw the same person. But this time, they are different in their mind. This time, the Holy Spirit in them is operating.
Wakati huu kulikuwepo na Roho ndani mwao anafanya kazi.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. They were to hear the voice inside
Walianza kusikia sauti ndani mwao ilisema, wewe Petro, wewe Petro, si Petro yule yule wa zamani, wewe ni Petro mpya, wewe ni mtu uliyejazwa Roho Mtakatifu.
that says, you Peter, you Peter, you are no longer the same Peter. You are a new Peter. You are the Holy Spirit filled person. Hello?
Halo, na ndani mwako kwa ajili ya huyu atabakia kuwa kiwete.
In you. For this one to remain so crippled, it depends on your decision.
Itategemea na uamuzi wako.
Me as God, I'm ready to do it.
Mimi kama Mungu, mimi niko tayari kutenda, lakini nakusubiri wewe, nakusubiri wewe, nakusubiri wewe, nakusubiri wewe, nakusubiri wewe.
But I'm waiting for you. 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 Hallelujah.
Haleluya.
Peter, Peter, I'm waiting for you.
Petro, Petro, nakusubiri wewe.
Then Peter says, as you know me, as you know us many days, many years.
Halafu Petro akasema, yani kama ambavyo watu walijua miaka yote hiyo, lakini wakati huu lazima niwe wazi kwenu.
But this time, I have to be open to you. I don't have money.
Sina pesa.
My call is not money.
Yaani wito wangu sio pesa.
My call is not money.
Wito wangu sio pesa.
I'm not anointed for money.
Sijapakwa mafuta kwa ajili ya pesa.
God anointed me.
Bwana amenipaka mafuta.
Anointed me.
Alinipaka mafuta.
Anointed me to bring deliverance to God's people.
Amenipaka mafuta ili kuleta ufungulivu kwa watu wa Mungu.
You, in the name of the Lord, I'm worshiping him.
Wewe, kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kwa jina la Bwana nayemtumikia, simama, Tembea.
In the name of the Lord, I'm serving. Stand up and walk on. Listen, Pastor.
Sikiliza wachungaji.
Some of you, you are still crippled.
Wengine wenu bado ni viwete.
I stand as a Peter.
Nasimama kama Petro.
I say to you, I say to you, stand and walk.
Nasema kwako. Nasema kwako. Simama uende.
Stand and walk.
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 Simama uende.
Ai!
Hey!
Rikabosobo. Remanamoroboso.
Jesus.
Yandaraboso.
Maje.
Hereboso. Listen.
Sikiliza.
God has bring you here. He doesn't want to call you the same.
Bwana amekuleta hapa na hataki wewe uende kama ulivyokuja.
Don't go speaking about material things.
Usiende kwenda kuongelea vitu vya mwilini.
Go and speak about Jesus.
Nenda kazungumzia habari za Yesu.
Go and speak about Jesus.
Nenda kazungumza habari za Yesu.
God has lifted me.
Mungu ameninua.
If you remember, during ordination, I didn't have a speech.
Kama unakumbuka, yani wakati wa kuwekwa wakfu hapa, nilichosema mimi, kama mnakumbuka,
But what I said, if you remember, I said, I'm not going to lead you,
nilisema sitawaongozeni, lakini Bwana ndiye atakayewaongoza.
but the Lord will lead you. I say to you today, let the Spirit of God be upon you.
Ninawaambia leo kwamba Roho Mungu awe juu yenu,
Should lead you.
awaongoze.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Let everyone stand up.
Tafadhali kila mtu asimame.
Hallelujah. I love Jesus.
Ninampenda Yesu.
I love Jesus.
Nampenda Yesu.
It is a wonderful grace for me
Ni neema kubwa ya Mungu kwangu kumjua yeye.
to know him. More grace has been added on me. More grace has been added on me.
Yaani neema kubwa imeongezwa juu yangu
That
kwamba
he pulled me
alinivuta
to be his servant.
kuwa mtumishi wake.
The same thing that God has done to me
Kile kile ambacho Mungu amefanya kwangu amefanya kwako pia.
has done to you too. The issue what you need,
Swala tu ambalo unahitaji, Bwana amesema.
God spoke. He spoke to Peter.
Alisema na Petro,
Me in flesh, I'm a human being.
mimi katika mwili ni binadamu.
I'm a human being.
Mimi ni binadamu.
But for you to prosper,
Lakini kwa wewe ili ufanikiwe,
you need to believe your God.
unahitaji kumwamini Mungu wako.
Hello?
Hello?
I would like to speak, to pray for you. I see grace that comes upon you.
Ningependa kusema na watu, naona neema ambayo inakuja juu yenu.
I see
Naona
the cloud of grace
wingu la neema
above us now.
imekuwa juu yetu sasa.
Oh,
Jesus.
I love my Lord.
Ninampenda Mungu wangu.
He loves you.
Naye ananipenda.
He loves you too.
Ananipenda pia.
Every one of us, we are going to call upon him.
Kila mmoja wetu unaenda kumuita yeye.
Don't say, because I'm saved for a long time, I've served God for a long time, so it's enough. No.
Usiseme nimemtumikia Mungu miaka mingi kwa inatosha. Hapana.
God wants to give you a new revelation today.
Mungu anataka akupe mafunuo mapya leo.
You have to start a new journey today.
Unatakiwa kuanza safari mpya leo.
The Lord wants to equip you.
Bwana anataka akuimarisha, kujenge.
Hallelujah.
Hallelujah.
Able, let us sing a song. I want to hear from the Lord.
Jesus.
What does he want now?
Na tupatie wimbo, nataka nisikie kwa Bwana nini anataka kusema leo.
Let us bring a song. Let worship.
Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, Bwana wangu, wewe uongezeke. Mimi nipungue, Bwana, yeah.
Mimi nipungue,
Wewe uongezeke.
wewe uongezeke.
Ninashuka kwako, yeah. Nipungue, wewe uongezeke Baba,
Paramakando. Ukarabasutiriko. Ukarabasaitorobo. Jesus, thank you. Hallelujah. Pale ulipo tunaruhusu kila mmoja ataomba. Mwambie Mungu, nataka leo nibadilishwe. Bwana, naachilia roho yake juu yako sasa hivi. Kokote uliko, wherever you are, the Holy Ghost is going to pour his power,
Popote ulipo, Roho Mtakatifu anaenda kumwagia nguvu yake, nguvu yake juu yako, neema yake juu yako.
his power upon you, his grace upon you. The Holy Ghost, when it comes upon you, shall bring power, shall bring gifts
Roho Mtakatifu akisha kuja juu yako ataleta nguvu, ataleta karama juu yako.
upon you. Father in heaven, Father in heaven, I love you.
Baba mliye mbinguni, Baba uliye mbinguni, ninakupenda.
You are so great.
Wewe ni mkuu mno.
I love you.
Ninakupenda, ninakupenda Baba, Baba, ninakupenda katika jina la Yesu.
I love you. Father, Father, I love you. In Jesus' name, I love you.
Ninakupenda Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Jesus Christ, Jesus Christ, here are your servants.
Hiyo watumishi wako, watumishi wako wako hapa, wanahitaji nguvu, wanahitaji nguvu.
Here are your servants. They need power. They need power. After they shall be received the Holy Ghost.
Yaani Bwana, wanapokea Roho Mtakatifu.
So we need your Holy Spirit to be poured in this hall.
Kwa hiyo tunahitaji Roho Mtakatifu ili amwagwe katika jengo hili, katika ukumbi huu.
In this hall. Jesus Christ, may you pour your Holy Ghost, your anointing, your anointing, your anointing, your anointing, your anointing, your anointing for your people, for your people, for your people, for your people, for your people.
Yesu Kristo, mwaga Roho wako Mtakatifu juu ya watu hawa, juu ya watu hawa. Pako wako, pako wako, pako wako, pako wako juu ya watu wako, kwa watu wako, kwa watu wako, kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya watu hawa.
Jesus Christ, Jesus Christ.
Yesu Kristo, Yesu Kristo.